Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alhaji Sheikh Hassan Shabani Magogwa. Ni mkazi wa Dar es Salaam. Kweli ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na wale ambao mlioko nje ya nchi hii ya Tanzania, East Africa, Europa na sehemu zingine. Mimi siku ya leo nimeona nichukue nafasi hii kwa kweli, kwa sababu tunafundishwa kiimani, mtu ambaye hawezi kuwashukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo nimekuja hapa mbele yenu kutaka kutoa shukurani kwa huyu bwana Maajabu 18. Mimi nilikuwa na matatizo makubwa na ya ajabu sana, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri nikafika ofisini kwa huyu bwana, nikasikia tangazo la dawa ya Habibu Nur na Habibu Plus, lakini nikahitaji ile ya bei nafuu, nikaichukua dawa hiyo kwa sababu ya matatizo yangu ya mahusiano kuwa mabovu na watu, ndoa zangu. Kweli nimeoa ndoa nyingi sana na kwa wale ambayo mnayenifahamu, mimi ni shekhe maarufu sana. Ndoa zangu nyingi zimekufa, mahusiano mengi yamekufa na mambo yangu mengi mengi tu. Lakini baada ya kuipata dawa hii nilielekezwa siku 3, lakini nikamtawakali Allah. Nikamtawakali Allah, nikaitumia ile dawa kwa masharti jinsi ilivyoelekezwa. Maajabu nilianza kuyaona kabla dawa haijaisha. Nilianza kuona maajabu makubwa sana, na mpaka sasa hivi bado natafakari hii dawa Habibu Nur ina nini, ina maajabu gani, ni dawa, ni nini, ni mionzi, yani sijapata jibu. Unajua mimi professional yangu pia na mimi ni mtaalamu wa dua, ni mhadhiri, lakini mtaalamu kumkubali mtaalamu mwenzake huwa ni kazi sana. Lakini leo natoa ushuhuda, mimi ni alhaji, mimi ni alhaji kabisa. Natoa ushuhuda kwamba dawa hii imenisaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, imenisaidia kiasi cha kutosha sana mpaka siamini. Mahusiano yangu yamerudi, shughuli zangu zimerudi, na yale mambo mengi yaliyokuwa na kibaya zaidi sasa, maadui zangu wanatafutana hivi, huko ni vikao, watu wamesambaratika kwa dawa hii. Lakini mpaka sasa niko kwenye prosesi za kumfuatilia huyu bwana Maajabu 18, walau anipe elimu hata kidogo, nijue walau mle ndani kwenye hii Habibu Nur ni kitu gani kile, ni nini, ni kisomo gani alikitumia ama ni nini, walau na mimi nifahamu. Kwa hiyo natoa wito kwa ndugu zangu wa Tanzania mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa kweli mtakaposikia tangazo hili la Habibu Plus na Habibu Nur na zinginezo kutoka kwa Maajabu 18, fikeni ofisini kwake bila uoga kabisa, bila uoga kabisa kabisa, na kuhakikishia, chukueni dawa hiyo, ni sahihi mujarabu. Narudia tena, mtaalamu kumkubali mtaalamu mwenzie ni kazi ngumu, lakini kwangu hii ni kazi nyepesi baada ya mafanikio. Kwa hiyo nikuombeni ndugu zangu, yoyote ambaye alikuwa na wasiwasi, na hii sio promo, na yasema ni kweli, na wengi mnanifahamu sana, ni shekhe maarufu nafahamika. Kwa hiyo sifanyi promo, nazungumza ukweli, na namshukuru bana kwa kweli kanisaidia kiasi cha kutosha kwa kuipata hiyo dawa, na tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie azidi taaluma yake izidi zaidi ya hapo, na tunamshauri pia azidishe, afungue matawi mikoani, lakini atengeneze na kitengo cha dua, watu waombewe dua, na zaidi ya hapo awasaidie Watanzania wengi wana matatizo. Na kibaya zaidi, mimi ni wasihi ndugu zangu, watu wamezoea kuibiwa kwenye sehemu ambayo watu wanahitaji wizi, ndio watu mnakwenda sana, mnaibiwa, mnapigwa. Lakini ukisikia Habibu Nur kitu kidogo tu kina bei kubwa, mnaona shida. Kachukueni Habibu Nur, acheni kudanganywa na watu wa uchochoroni, nendeni Kinyerezi mwisho, kachukueni Habibu Nur, Habibu Plus itawasaidia.
Mimi kwa leo nimeamua kuyasema. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, na kuombeni kaichukueni Habibu Plus, fikeni ofisini kwa Maajabu 18 Kinyerezi mwisho. Kifika tu pale, uliza mtu yoyote bodaboda pale, watakufikisha. Ofisi iko wazi na matibabu yako wazi, hayana mambo ya ajabu ajabu ya kishirikina, hakuna kwa kweli. Fikeni pale mkajionee maajabu 18 ya majina ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo nathibitisha Mungu mwenyewe akasema yeye ana majina mazuri, muombeni kwayo. Sasa siri ya huyu bwana alitumia majina gani ya Mwenyezi Mungu katika majina yake 99, akaamua kuchagua 18 yenye nguvu kiasi hichi? Anajua yeye. Tumuombeni dua tu azidi kutoa huduma kwa Watanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.